Hii ni simulizi ya kweli ya Robert Moringe ambaye kwa hivi sasa ana umri wa miaka 56. Moringe alikamatwa Februari 26 mwaka 1993, lakini alikuja kuachiwa mwaka 2022. Moringe alihukumiwa kunyongwa hadi kufa kufuatia kutia hatiani kwa kosa la mauaji. Ameeleza kwamba wakati huo alikuwa kamanda wa kikundi cha ulinzi jamii maarufu kama Sungusungu katika eneo la Eso katikati ya jiji la Arusha, ambapo alitiwa hatiani baada ya kutuhumiwa kushiriki katika mauaji ya mtuhumiwa wa ujambazi aliyechomwa moto. Akizungumza kwenye mahojiano na Ayo TV pamoja na millardayo.com, amesema kwamba hivi sasa yupo huru na anajishughulisha na biashara ndogondogo ya kuuza mkaa.
Kwa majina naitwa Robert Edward. Mimi niliwahi kuhukumiwa adhabu ya kifo miaka 32 iliyopita. Nimekaa gerezani miaka 32 na nilikamatwa mwaka 90 mwezi wa 10 kwa kosa la mauaji ambayo yaliyotokea eneo la Yesu. Wakati huo mimi nilikuwa kamanda wa sungusungu, na siku hiyo nilikuwa tumetoka ulinzi pale CCM. Mimi nilisaini kwenye kitabu kwamba na wenzangu tukiwa 22. Na wenzangu tukiwa 22 na mimi mwenyewe wa 23. Sasa siku hiyo ambayo tumekwenda kule kwenye ulinzi shirikishi, mimi sikwenda, lakini kwenye kitabu nilisaini, walienda wenzangu. Sasa baadaye wale wenzangu walivyoenda kufika kule, kuna mwizi walikuwa ambaye jambazi ambaye alikuwa kila wakati akipelekwa gerezani huwa anarudi rudi. Sasa siku hiyo akakutana naye tena usiku, ambaye alikuwa anaenda kufanya uhalifu. Kwa hiyo walivyomkamata kule, wakawa wamempiga na kumchoma moto. Baada ya kumpiga na kumchoma moto, hawakutoa ripoti yoyote polisi, na hawakutoa ripoti yoyote pale kuna ofisi ya CCM wala polisi. Na mimi kwa sababu sikwenda siku hiyo, lakini kuna kitabu inaonyesha kwamba na mimi nilikwenda. Sasa baadaye ilivyokuja kufuatiliwa kuja amekuta ule mtu kule amekufa. Baadaye niliitwa mimi kama kiongozi wa sungusungu, niliulizwa, je, eneo ile ambayo mmetembelea usiku kule kuna kitu chochote ambayo mlikiona? Mimi nikasema hakuna kitu chochote. Kwa hiyo nilivyouliza na wenzangu wakasema hakuna kitu chochote. Lakini baadaye walipokuja kufanya utafiti, tukaja kuonekana kwamba sisi pamoja na mimi na wale wenzangu kwamba kuna mtu ameuawa kule, ila sasa hawajui ameuawa na nani. Sasa walivyofuatilia wakaonekana kwamba ameuawa na sungusungu. Sasa alivyoonekana ameuawa na sungusungu, ikabidi nifuatue mimi kiongozi. Mimi kiongozi nilivyoulizwa nikasema nilidanganya kwa sababu siku hiyo sikwenda kwenye ulinzi, nikasema nilikuwepo lakini kumbe sikuwepo. Nikasema nilikuwepo, na alivyosema nilikuwepo wakati sikuwepo, ndio hiyo ilionifanya nikatiwa hatiani kwa sababu nilisema uongo. Lakini laiti ningekuwa nimesema ukweli nisingekwenda gerezani. Nilikwenda gerezani kwa sababu nilisema uongo. Na wale wenzangu ukweli walifanya, walimuua ule marehemu, ila hawakutoa ripoti CCM wala kuniambia mimi wala kwenda polisi. Ndio kilichonifanya mimi pale nikaonekana kama yale maelezo yangu ndio yakanifanya akanitia hatiani kwa sababu sikuwa mkweli. Kwa hiyo alivyonitia hatiani nikahukumiwa adhabu ya kifo. Nilivyohukumiwa adhabu ya kifo nimekaa miaka ya 30 kwenye adhabu ya kifo. Baadaye nikaja nikabadilishiwa kwenda kwenye adhabu ya maisha. Kuna adhabu ya maisha nimekaa miaka miwili, kuna mwaka miwili. Kwenye miaka hiyo miwili ndio nikaandika maombi ya msamaha kwenda kwa Rais Mama Samia Suluhu. Ndio aliweza kunisamehe mwaka huu mwezi wa 4 nikapata msamaha kwa Mheshimiwa Rais. Sasa mimi nawaambia wananchi kwamba mauaji bado yanaendelea na watu wanaendelea kuua kila siku. Ila nilitaka kwamba niweze kuwapa watu elimu ili wao mimi niwe mfano wa watu wengine ambao wana mawazo ya kuendelea kuua, kwa sababu kuna mauaji mengi yanatokea, mauaji ya wivu kimapenzi, mauaji ya hawa wenzetu wana ulemavu wa ngozi kama maalbino ambao bado naona bado watu wanaendelea nayo. Ila laiti wangekuwa wanajua kwamba hawa ambao wanahukumiwa adhabu ya kifo wanapelekwa gerezani, nini kinawakuta, adha gani inawakuta, sidhani kama kuna mtu yoyote angekuwa anaua. Na hao wengine ambao Wanasingizia wivu wa kimapenzi. Wivu wa kimapenzi, hao watu wanaojishirikisha kwa kuua kwa mambo ya wivu wa kimapenzi, hao mimi nimekaa nao gerezani. Nimekaa nao gerezani na nimejaribu kuwauliza, kuna siri kubwa sana ambayo iko ndani hiyo ambao wanawake wengi hawajui. Laiti wangekuwa wanajua wangekuwa wanakwepa. Nimekaa na hao ambao wauaji maalbino, nimekaa nao magerezani, nimewauliza kwa nini nyinyi mnaua hawa maalbino na kudai kwamba viungo vyao ni mnaenda kupeleka kwa waganga kutengenezewa dawa ili mfanye kufanya biashara. Wao wameniambia kwamba hivyo viungo wanavyoambiwa wanashawishiwa na waganga, wanadanganywa, lakini hakuna ukweli wowote. Kwa hiyo hawa watu wapo magerezani wanatabika sana na wanalia sana. Naona sasa hao wengine ambao kwa sasa hivi bado ambao wako wananchi ambao wako nje ya gereza bado wanaendeleza mambo yao wakijua kwamba wenzao wamenufaika na viungo vya albino. Sio kweli, wenzao wamedanganyika na kaua maalbino, mwisho wa siku wajikuta hao wenzao wamedanganywa na waganga wakaua, wakaendelea kuua maalbino, kuwapelekea waganga vile viungo ili waweze kukizi mahitaji yao ya kibiashara, lakini sio kweli, kwa sababu wale mimi nimewahoji sana ndani ya magereza nikiwa kule, nimewauliza kwa nini mnaua maalbino, wakadai kwamba tulidanganywa na waganga, lakini tuchukue viungo vya maalbino ili tuwapelekee tutengenezee dawa ili waweze kupata pesa nyingi huko ni migodi na sehemu mbalimbali. Lakini wameniambia sio kweli, wamedanganyika na wamepatikana sasa na hatia, hawana namna yote. Sasa wananchi hawaelewi hiyo, hawaelewi na wanaendelea kuua. Sasa mimi natoa hiyo elimu ili wananchi wapate hiyo elimu, wapate kujua, na wale ambao wana mawazo ya kuua maalbino waache mara moja, kwa sababu viungo vyao vya maalbino viungo vya maalbino wale haina maana yote. Ukichukua kiungo cha albino kwenda kupeleka kwa mganga ukadanganyika kwamba utatengenezewa hirizi sio nini, upate biashara yako, upate fedha, upate madini, huyo sio kweli, ni uongo mtupu, kwa sababu watu hao mimi nimekaa nao, nimeongea nao sana. Hasa niliokutana nao gerezani, kwanza ni kunyimwa uhuru. Mimi nilivyoondoka, niliondoka nikiwa na miaka 24, sikuwa na mke na watoto, kwa sababu ndio nilikuwa najipanga. Wakati huo nilikuwa bado sijaoa na bado sikupata mtoto. Sasa hivi na miaka 56. Mipango yangu mimi hasa, mipango yangu mimi ni kujiajiri mwenyewe. Kujiajiri mwenyewe ili niweze kufanya biashara zangu kama kawaida, kama unavyoona pale, kama nilivyokueleza pale, nilivyokuelekeza pale. Pale nimeanza na gunia moja la mkaa. Sasa changamoto inavyokuja kwamba gunia moja la mkaa unataka usifanye biashara kwa mazoea kwamba unafanya ili upate tu hela shilingi 200 au shilingi 500. Na unataka unafanya biashara kama pale, afu baadaye unahama unaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambayo nakutana nazo ambayo kwa muda huo niliokaa kule. Ya kwa kule mimi nimekaa muda mrefu na ndugu zangu hapo wako hapo Sombetini. Mamangu ana nyumba hapo na ana wapangaji hapo chini hapo Sombetini hapo kona hapo. Ana nyumba na ana wapangaji pale. Sasa mimi nimeona nikikaa pale, dada zangu wako pale, wamezaa watoto wako pale, wana wajukuu wako pale. Sasa nikaona kama mimi nikikaa hapa alafu vile vile nitakuwa mpumbavu, akili yangu sitaweza kuwaza vitu vingi sana ambavyo naweza nikavifanya. Sasa nikaona ili niweze kutoka hapa ili nikapange, alafu akili yangu iweze kuwa na nijichanganye na watu wengine tofauti na ndugu pale, ili niweze kujiajiri mimi mwenyewe. Ya mimi ni askari mgambo ndio nilipitia wakati huo, na ndio maana nikajiunga katika ulinzi shirikishi kule, na nikiwa na kazi zangu kule ndio nikaja nikapata matatizo kule, nikaenda gerezani, nikakaa, nikahukumiwa adhabu ya kifo. Baadaye nikahamishwa, nimehamishwa sana. Nimehamishwa kutoka Arusha hapa, nimepelekwa Tanga, nimepelekwa Ukonga, nimepelekwa Lilungu Mtwara, nimepelekwa kwenye magereza yale makubwa yale Security Maximum Prison yale, ndio nimekaa kule sana. Kwa hiyo nimekaa na watu wengi sana wa aina tofauti tofauti. Kama mnavyoona hapa ndio biashara yangu hii, nimeanza na gunia moja. Nimeanza na gunia moja hii hapa ya mkaa. Nauza mkaa hapa ili kuweza kupata angalau shilingi 500 500 hata shilingi 1000 moja ili niweze kupata hela ya kula pamoja na kulipa kodi. Sasa naomba hapa ni wale ambao watakayeguswa wasiweze kunichangia niweze kupata zaidi ya hapa. Niweze kupata mtaji zaidi hapa ili niweze kufanya biashara zaidi. Nataka kufanya mawasiliano na mimi 0782948791. Hiyo ni Airtel.
Na namba nyingine ya Voda ni 0757171910.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.